Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tukiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Fiqh wal Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, mlango tuliokuwa nao Kitabu al-Hajj, albabu sadis fil udhiya, kuhusiana na udhiya, kile kinachochinjwa katika ile siku ya mwezi 10 wa Dhulhijja, au mnyama anayechinjwa na haji katika kukamilisha ibada yake tukufu ya hija. Tulianza maana yake na leo tunaingia almasala thania, ma tajuzu al-adhiya bihi, ni kipi kinachofaa kuchinjwa, ni upi mnyama anayefaa kuchinjwa katika ibada hii ya hija ambayo kimeitwa udhiya, ni kipi kinachofaa kuchinjwa? Anasema la tasihu al-udhiya illa an takuna min, haitosihi kuwa ni udhiya, kwamba ibada mtu amefanya ibada ya kuchinja ndani ya mwezi wa Dhulhijja akiwa haji na akiwa mtu asiyekuwa haji kwa eneo lake, lakini ile haihesabiwi kwamba amechinja na amepata sunna ya kuchinja, basi haitojuzu udhiya isipokuwa iwe moja katika hao wanyama wafuatao.
Kwanza, al-ibilu, ngamia, iwe ni ngamia. Al-baqar, au awe ni mnyama ng'ombe, au al-ghanam, awe ni kondoo. Wa minhu al-ma'iz, na katika hao kondoo pia tuna wanyama ambao wanaitwa maiz. Tulisema maiz ni mbuzi, na kondoo tulisema na majina mengi sana ambayo yanaitwa, likiwemo al-ghanam, na yako majina mengine ambayo kondoo ameitwa ndani ya Qur'ani pia tunayo majina hayo. Inna hadha akhi lahu 99 naja walia najatun wahida, huyu ndugu yangu ana kondoo 99 na mimi na kondoo moja. Faqala akfilniha wa azani bil khitab, akanambia nipe huyu mmoja nitimize kwenye 100. Na jamaa mashallah ni msemaji mzuri, ananishinda kuzungumza. Kesi ikatupiwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, ilikuwa ni mtihani kwake. Kwa neno naja ni kondoo, pia hutumika kabsh, pia hutumika ni kondoo. Kharuf pia hutumika kama ni kondoo. Dhani au dhan pia hutumika kama ni kondoo. Hayo majina yote huwa ni kondoo anaitwa kwa sampuli zake. Lakini maiz tutamwita mbuzi, au shat ataitwa mbuzi. Kwa wanyama hao ndio wanaofaa kuchinjwa na ikasema kama ni udhuhia, ima ngamia, ima ng'ombe au kondoo au mbuzi. Liqaulihi taala, kwa tamko lake tukufu Allah aliposema, walikulli ummatin ja'alna mansakan, na kila umma tumeujalia pahala maalum pa kuchinja. Na kila umma tumeujalia wakati na pahala maalum pa kuchinja. Liyadhkuru ismallahi, ili waweze kumtaja, wataje jina la Allah, walitukuza jina la Allah, ala ma razaqahum, kwa ile neema ambayo Allah amewaruzuku, min bahimatil an'am, katika wanyama hoa. Bahimatul an'am, wanyama hoa, wanyama tunaofuga ambao ni hao ngamia, ng'ombe, mbuzi au kondoo. Fa ilahukum ilahun wahid, aya imeendelea, basi Mola wenu ni Mola mmoja. Falahu aslimu, kwake yeye Allah jisalimisheni. Fa ilahukum ilahun wahid, na basi Mola wenu ni Mola mmoja. Falahu aslimu, kwake yeye Allah jisalimisheni. Vipi? Inna a'tainaka al-kauthar, hakika ewe Muhammad sallam umepewa kheri nyingi sana. Fasalli, kwa kuwa umepewa kheri nyingi sana, basi fasalli lirabbika, sali kwa ajili ya Mola wako. Wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Sisi tumeumbwa na Allah, tumeletwa hapa duniani, hatuna tulifanyalo isipokuwa tumeneemeshwa na Allah, na bila Allah sisi tusingelikuwa hivi tulivyo. Kwa hivyo ikiwa Allah ndo huyo mmoja na ndiye aliyetuumba sisi, katupa neema katika ulimwengu huu, kwa neema hizo sisi ndo tunafaidika neema hizo. Fa ilahukum ilahun wahid, basi Mola wenu ni Mola mmoja. Kwa hivyo falahu aslimu, jisalimisheni kwake yeye tu. Isitokezee ukafanya ibada pamoja na Mungu na mwingine, ukasali sala ambazo umeamrishwa swali kwa Mola wako ukasali, lakini pia ukamsalia asiyekuwa Mola, ukafanya maombi kwa asiyekuwa Mola, ukafanya sawasawa na Mola. Ni kosa kubwa hilo, usifanye hivyo. Falahu aslimu, kwake yeye tujisalimisheni. Na kuchinja, chinja wanyama hao ambao Allah amekuruzuku, jitahidi sana usichinje kinyume na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana miongoni mwa masharti ya nyama kuila, iwe hii nyama imechinjwa kwa ajili yake Allah, ambayo imechinjwa min ghairi la uhilla li ghairi la, hiyo ni haramu kuila nyama hiyo, ni haramu. Kachinja mchinjaji kinyume na usahihi, kachinja kwa agizo la jini, nataka mbuzi, nataka ng'ombe, tena ng'ombe huyu wa rangi fulani, ili niweze kuondoka.
Hivyo kweli jini hawezi kwenda kumpata ng'ombe wa aina hiyo mpaka kuamrishe wewe? Anataka uingie katika shirki ukitaka usitaki. Jini anapandisha, anasema ili nitoke nataka njiwa fulani nichinjiwe. Sisi tumetaka kuchinja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah, sio? Hasa leo unapewa agizo na kiumbe, chinja mnyama fulani nichinjie. Anatoa agizo yeye, kwa hiyo unachinja kwa ajili ya jini. Amekupa amri uchinje. Jini ndo aliumba yule njiwa. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tufanye ibada ya kuchinja, lakini tuchinje kama tulivyoelekezwa na Mola mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasalli lirabbika wanhar, na uchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema falahu aslimu, kwake yeye tu Allah jisalimisheni, usalama ni kwa Mola mtukufu. Tii maagizo yake, ya mwingine yote usiyatekeleze yaliyokuwa kinyume na maagizo ya Mola mtukufu. Akamalizia akasema wabashiril mukhbitin, sasa wape bishara njema wale wanyenyekevu watakao watiifu wa hili, wape bishara njema wote wanyenyekevu kwenye hili. Haya hizi nazungumza na hali tunazo hizi. Je, ingekuwa haikuzungumza ingekuwaje? Watu wanachinja lakini kinyume na Mungu kwa ajili ya mizimu, mapango, kamandi za viumbe wasioonekana, lakini watu wanachinja na wala hana hofu yote. Tena wakati mwingine anachinjwa ng'ombe au mbuzi, alafu anafukiwa mbuzi mzima mzima. Yaani mbuzi anachinjwa halafu anafukiwa mbuzi yule. Subhanallah. Bwana we. Jamani, wanafanya haya Waislamu. Tena ndani ya Unguja hii, ndani ya Pemba hii, ndani ya Zanzibar hii, watu wanafanya hivyo. Wakati mwingine unajiuliza masuala mengi sana, unashindwa kupata jawabu. Huyu mtu mbona anaonekana yuko mbele kwenye dini ya Mola? Anahamasisha watu kwenye kheri, anahudhuria madarisi na anatoa sometime kalima, anasalisha, wallahi anachinja mbuzi, anamfukia chini ya ardhi. Unajiuliza masuala mengi sana, kuna tatizo gani? Jamani, ushawishi wa kiibilisi ni mkubwa sana. Tunatakiwa kuwa makini kweli kweli jamani, sana sana. Shida hizi tunazo, isiwe sababu ya kumkufuru Mungu kwa sababu ya shida ambayo Mungu amekupa. Tahadhari sana. Wewe kiumbe uliumbwa na Allah, utaondoka duniani, utakufa. Hivyo wewe niambie, umechinja kinyume na Allah, ukazika mbuzi mzima mzima chini ya ardhi. He, wewe kwani ukafanya hivyo? Alafu naona sali. Allah anasemaje? Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta, umefunuliwa wahi wa Muhammad, si wewe na walio kabla yako, iwapo utashirikisha, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote ya khairi yatafutika, yataporomoka, manake hayana malipo. Wala takunanna minal khasirina, na wewe utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Kadhia hii hasha lillah, haiwezekani kabisa. Allah mwepushe. Hakuwa Nabii Muhammad wa kufanya haya, lakini kwa nini amelegezwa hii khitabu hii? Sisi ndio tunaambiwa, ikiwa Nabii Muhammad kaambiwa haya, Mola amemteua kuwa mtume wa Allah, seuze mimi na wewe kuyafanya, maana ni jambo kubwa, halifai kabisa, tusithubutu kusogea huko, lakini watu wanafanya hayo. Kwa hivyo kila umma tumeujalia wakati na pahala pa kuchinja, na umma huu umejaliwa hivyo. Tuna wakati na pahala pa kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii udhiya, katika masiku yale ayamu tashiriki na ile siku ya mwezi 10. Lengo liyadhkuru smallahi, ili waendelee kutukuza jina la Allah, ala ma razaqahum min bahimatil an'ami, kwa ile riziki ambayo Allah amewaruzuku ya wanyama huwa hawa. Fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Al-Hajj aya nambari 34. Wal an'am la takhruj min hadhihi al-asnaf thalatha, na an'am hawatoki katika aina hizi tatu. Waliannahu, na kwa sababu lam yunqal an nabi sallallahu wala an ahad min as-sahaba at-tadhhiya bighairiha, haikunukuliwa kwa Nabii Muhammad sallama wala kwa yote miongoni mwa sahaba kuchinja kinyume na hawa wanyama ambao wametajwa hapo. Watajzi'u shatu fil udhiya anil wahid, itatosha mbuzi katika udhiya kwa mtu mmoja, wa ahli baiti, na watu wake. Chinja mtu mmoja na watu wake nyumbani inatosha.
Fafi hadithi Abi Ayube radhiyallahu ta'ala anhu, kana ar-rajulu, alikuwa mtu fi ahadi Rasulillahi sallama, katika zama za Mtume Muhammad sallama, yudhahi bishatin anhu, akichinja mbuzi kwa ajili yake yeye, wa an ahli baitihi, na anachinja kwa sababu ya watu wa nyumbani kwake. Yudhahi bishatin, anachinja mbuzi anhu, kwa ajili yake, wa an ahli baitihi, na kwa sababu ya watu wa nyumbani kwake. Fayakuluna, wanakula, wayutimuna, na wanawapa watu wengine. Wao wanakula sehemu hiyo, wayutimuna, na wanawapa watu wengine chakula hiyo. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa sahahu al-Albani fi sahihi Ibn Majah, nambari yake kama ilivyoelezwa hapo chini. Wa yajuzu at-tadhiya bilba'iri walbaqara alwahida an sab'a, na inajuzu kuchinja ngamia au kuchinja ng'ombe moja, yani ngamia moja ng'ombe moja, ani saba, kwa watu saba, kwa niaba ya watu saba. Inajuzu kama ni ngamia au ng'ombe, watu saba kamtafuta ng'ombe mmoja au ngamia moja, inajuzu. Lihadithi Jabir radhiallahu ta'ala anhu qal, hadithi Jabir anasema naharna ma'a Rasulillahi sallama ama al-Hudaybiyah albadana an sab'a, tulichinja pamoja na mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake ule mwaka wa Hudaybiyah, ile suluhu ya Hudaybiyah. Tulichinja nini? Albadana, ngamia huyu, ani sab'a, kwa niaba ya watu saba, ni ngamia moja kwa watu saba. Walbaqara an sab'a, na pia tulichinja ng'ombe kwa watu saba. Hadithi hiyo rawahu Muslim, nambari ya hadithi ni hiyo. Almas'ala thalitha, mas'ala ya tatu, ashurutu almu'tabara fi al-udhiya, sharti ambazo zinazingatiwa kwenye hiyo udhiya. Ashurutu almu'tabara fi al-udhiya, sharti zinazozingatiwa kwa hiyo udhiya. Ya kwanza asinu, tunazingatia umri. Si umri wowote unaweza ukachinja, kuna umri maalum kwenye kila kichinjwa. Kwa hiyo jambo la kwanza sinu, sharti ya kwanza ni sinu. Tukianza na al-ibilu, ngamia, washtaratu an yakuna qad akmala 5 sinina, sharti ya ngamia ili awe ameingia katika kichinjwa lazima ngamia huyo awe amekamilisha miaka 5. Washtaratu an yakuna qad akmala 5 sinina, ngamia sharti awe ametimiza miaka 5. Albaqaru, na ng'ombe, washtaratu an yakuna qad akmala sanataini, ng'ombe ni sharti awe ametimiza miaka 2. Ngamia miaka 5, ng'ombe awe ametimiza miaka 2. Almaz au alghanam, mbuzi au kondoo, washtaratu an yakuna qad akmala sana, huyu ni sharti kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, isiyo chini hapo. Miezi 6, miezi 10 hawezi, lazima awe na miezi 12, kwa maana mwaka mmoja awe ametimiza mbuzi huyo, hapo itajuzu. Anasema lihadithi Jabir radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tadhbahu illa musinna, msichinje isipokuwa musinna, mnyama ngamia aliyefika miaka 5. Illa an yu'sara alaikum, ikiwa itakuwa ni vigumu, hali ngumu kwenu nyinyi, fatadhbahu jad'a min adh-dha'ni, basi mtamchinja huyu jad'a katika mbuzi au kondoo. Anasema walmusinna min al-ibli ma laha 5 sinina wa min al-baqari ma lahu sanataini wa min al-ma'zi ma lahu sana. Wa tusamma al-musinna, anaitwa huyu musinna bithania, anakuwa tayari ameshaota meno yake ya pembeni yale, ndio maana akaitwa almusinna. Kwa hiyo jadha ni kondoo au mbuzi ambaye sharti awe ameanza mwaka mmoja na kwenda mbele. Ad-da'an, kiacha maz amekuja kwenye da'an, waishtaratu fi jadha, Inashurutishwa kupatikana mbuzi au kondoo mwenye umri huo wa mwaka mmoja. Wa huwa ma akmala sana, naye yule aliyetimiza mwaka mmoja. Wakila 6 ashhur, wengine sasa miezi 6. Li hadithi Uqba bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu ya Rasulullah aswabani jadha'u qala dhahi bihi, mimi nimepatwa na ujadha, akasema chinja kwayo. Wa hadithi Uqba bin Amir aidan dhahaina ma'a Rasulullah bijadha'i min adh-dha'ni, tulichinja pamoja na Mtume salama huyu jadha'i, kondoo wa mwaka mmoja katika hawa kondoo. Kwa hiyo tulichinja kondoo na sasa ni mwaka mmoja, lakini nasema wengine nasema 6 ashhur, lakini ni wa mwaka mmoja huyu. Kwa hiyo masharti ya kichinjwa ni umri. Ngamia miaka 5, ng'ombe miaka 2, maz mwaka mmoja au idhani mwaka mmoja. Na sharti la pili assalamatu, hawanyama wawe salama, wasiwe na matatizo. Washtaratu fil ibli wal baqari wal ghanami an takuna salima min al uyubi, ni sharti kwa ng'ombe, kwa ngamia, ng'ombe na mbuzi au kondoo wawe wamesalama na kasoro alati ambazo min sha'niha an tusabbiba nuqsanan, kwa kupatikana kasoro hizo basi kutasababisha upungufu fi lahmi, kwenye ile nyama itapungua nyama kwa sababu ya kasoro ilikuwa nayo mnyama huyo. Fala tajzi'u al-ajfa'u wal arja'u wal awra wal maridha, kwa hivyo haitojuzu kumchinja mnyama ambaye ni al-ajfa'u, ajfa aliyekuwa amekonda sana kiasi ambacho hata nyama haionekani. Wal arja, mnyama alikuwa ana kasoro, ana kilema, hafai. Wal aura, na mnyama alikuwa chongo, pengine jicho hana na mfano kama huo. Wal maridha, na mnyama alikuwa mgonjwa, hafai. Li hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu ani an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala arba'u la tajzi'u fil adahi, wanyama wanne haijuzu kufanya kuchinja. Arba'u la tajzi'u fil adahi, wanyama wanne haitojuzu kuwachinja katika ile ibada ya udhiya. Adahi jamu udhiya, hautajuzu. Al-awra'u albayinu awruha, al-awra'u albayinu awruha. Wa kwanza huyo ni yule mnyama ambaye anaonekana kuwa ni chongo na kiko wazi ya hali yake ya uchongo, manake ni kipofu, afu upofu wake unaonekana uko wazi kabisa. Walmaridhatun albayinu marduha, mgonjwa ambaye maradhi yake yako wazi anaonekana. Walarjau, na yule kilema, albayinu arjua, na ulema wake unaonekana uko wazi. Walajfau, na aliyekonda, alati la tunqi, mnyama ambaye hajatononeka, kwa maana hata ubongo wake hauko vizuri, hana ubongo vyema kwa sababu kakonda, kaisha. Anasema wal ajfau alhazila, yani aliyekonda. Wa maana la tunqi ay la mukha laha, amekosa ubongo. La mukha laha, hana ubongo. Lihuzalia, kwa sababu ya ule kukonda kwake, amekonda sana mpaka amekuwa dhaifu katika ubongo wake, hana ubongo. Na mnyama ili anenepe atononeke au vizuri katika ile brain yake, brain ikiwa si barabara, basi hata mwenyewe hautokuwa na afya nzuri. Wayuqasu ala hadhihi aluyubi, na patakisiwa kwenye aibu kama hizi, kasoro kama hizi arbaa hizi nne, fi wayuqasu ala hadhihi aluyubi arbaa ma fi maanahu, na inakisiwa kwenye kasoro hizi nne kwa kile ambacho kitakachokuwa na maana kama hiyo. Kalhitimai alati dhahabati thanayaha, kama hitimai. Hitimai ni ule mnyama ambaye ameondokwa na meno yake, hasa meno ya mbele yote yameondoka, meno ya mbele yote yamekongoka, yameondoka. Namuita nani mtu anaye? Mtu ambaye meno yake hayapo, hasa mbele haya, akicheka inaonekana fizi tupu. Kwa huyo mnyama huyo pia anakisiwa na wapo na amekosa. Waladhbau allati dhahaba aktharu udhuniha au qarniha, na yule mnyama ambaye Sehemu kubwa ya mashikio yameondoka, pengine mpaka vitabakia vile vitundu, lakini shikio lote limeondoka pia, au pembe zake zimeondoka, ima kwa maradhi au kwa vyote vile, lakini pembe zimeondoka na pembe anazo, lakini zimeondoka kama zimeondoka, baki inabaki ile athari tu ya pembe, lakini pembe haipo, inaitwa adhba. Hawa pia wanaingia katika hizo, kwa sababu ni aina ya kasoro ambazo zinapelekea kuwa hali fulani ya nyama kuwa katika hali si ya kawaida. Wanahu dhalika min aluyubi, na mfano kama huo katika aibu au kasoro. Kwa hivyo hizo ni sifa za mnyama, aepukwe na kasoro hizo mnyama huyo wa udhiya. Mnyama wa udhiya na masharti tofauti na mnyama mwingine, lazima awe hana kasoro. Sometimes watu huuliza maswala, je, kuna mnyama ambaye tumemweka alama kwenye shio kwa kumkata, huyu vipi? Bila shaka huyo amekatwa au katiwa tundu, hatoingia kwenye maana hii. Na maana aibu hii au kasoro hii imetokana na ulema au maradhi na mfano kama huo, akatokezea kuwa mashikio yamekuwa katika hali kama hiyo. Na kama kakatwa tu, wanafanya baadhi ya Wamasai na baadhi ya jamii za wafugaji, kawatia alama yake tu, basi itakuwa hiyo haitoingia huko, isipokuwa alama inayopatikana kwa sababu ya matatizo yamejitokeza, katafunwa na mdudu, kafanya vyote vile, sawa. Lakini kama ameweka tu alama mara moja ili kujulikana, basi itakuwa hiyo haitoingia kwenye maana hii ya kasoro hizi. Kalhitimai, nimesema tuangalie kwa Kiswahili chetu, mnyama aliyekuwa amekosa meno yake ya mbele yametoka, hayaonekani, bali magego tu yanaonekana, meno ya mbele hana. Tunamuita nani mnyama huyo? Ndio mfano wa neno ile alhitimai. Tutafute Kiswahili chetu inshallah. Lakini ni mnyama ambaye meno yake ya mbele yametoka, hana meno ya mbele, juu chini hakuna kitu. Ipi? Wal'adhba'i allati dhahaba akthar udhuniha au karnia. Na adhba ni mnyama ambaye yani shikio lake kwa kiasi kikubwa limeondoka, au pembe kwa kiasi kikubwa imefanya nini? Imeondoka, ndo anaitwa adhba. Mnyama ambaye masikio yake imekatwa mpaka imebakia pengine kitundu tu, shikio limeondoka, yani sehemu kubwa ya shikio limeondoka, hana shikio lenye kuonekana lile. Kadhalika pembe, mnyama huyu anaitwa adhba. Wanahu dhalika min al-uyubi, na mfano kama huo katika kasoro. Almasala rabia, masala ya nne, waktu dhabhi al-udhiya, wakati unaofaa kuchinja udhiya. Yabtadi'u waqtuha min ba'di salati al-eid liman sallaha, inaanza wakati wake baada ya swala ya Idi kwa atakayeswali swala hiyo. Min ba'di tulu'i shamsi yawma Eid al-adha, na baada ya kuchomoza jua katika ile siku ya Eid al-adha. Bimiqdari ma yattasi'u lirak'ataini wa khutbataini, kwa kiwango cha kuweza kupatikana raka mbili na hutuba mbili. Liman lam yusalliha, kwa ambaye hakuswali, jua likichomoza aweke kiwango hicho cha kusali raka mbili na hutuba mbili, ambaye hakuswali. Kwa atakayeswali macho kuswali atakachinje. Lihadithi al-Bara bin Azib radhiallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man salla salatana, atakayeswali swala yetu, wa nasaka nuskana, akachinja kichinja chetu, fakad aswaba an-nuska, huyo ameisibu ibada ya kuchinja, amepata ibada ya kuchinja. Waman dhabaha qabla yusallia, atakayechinja kabla hajaswali, falyuidi makanaha ukhra, arejeshe sehemu yake, yani falyuidi makanaha ukhra, arejeshe sehemu ya kichinja hicho, alete kichinja kingine. Wayastamiru waktuha ila ghurubi akhir ayami tashriki, utaendelea wakati wake kuchinja kuanzia hapo baada ya swala ya Idi, jua kuchomoza kiasi cha raka mbili na hutuba mbili, itaendelea baada ya kuchinja mpaka ghurubi akhir ayami tashriki, kuzama kwa jua mwisho wa masiku ya kuanika nyama, yani mwezi 11, mwezi 12, 13, kuzama jua ndo mwisho. Jua likizama basi, kabla hapo unaweza kuchinja.
Lihadithi Jubair ibn Mut'im radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala kullu ayami tashriki dhabhu, masiku yote ya tashriki ni masiku ya kuchinja. Kwa hiyo mtu anaweza akachinja. Wal afdal dhabahaha baada al-faragh min salati al-Eid, bora zaidi ni kuchinja baada ya kumaliza kusali swala ya Eid. Li hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala awwal ma nabda'u bihi yawmuna, awwalu ma nabda'u bihi yawmana hadha nusalli, tutaswali. Yani tunachoanza cha mwanzo kabisa ambacho tunaanza sisi katika siku yetu hii, nusalli, tutasali, thumma narji'u, kisha tarejea, fananhara, tutachinja. Faman fa'ala dhalika faqad asaba sunnatan, atakayefanya hivyo ameipata sunna yetu. Man dhabaha qabla dhalika, atakayechinja kabla ya kuswali, fa inama huwa lahmi qaddamahu li ahli, hiyo ni nyama. Fa inama huwa lahmu qaddamahu li ahli, hiyo nyama ametanguliza kwa watu wake, kwamba jamani, upesi pikeni supu nikija nije kula basi. Lakini haitokuwa ni udhiya ikiwa amechinja kabla ya swala. Laisa minan nusuki fi shay, katika ibada ya kuchinja hana chochote atakayechinja kabla ya swala. Akichinja muda huo mapema alfajiri akaacha nyumbani, basi inakuwa tu nyama imepelekwa watu wake, lakini haitakuwa katika nusuki. Kwa nusuki ifanyike baada ya sala. Kwa asiye swali akisie baada ya kuchomoza jua kiasi cha raka mbili na hutuba mbili. Almas'ala alkhamisa, mas'ala ya nne, ma yusnau bil udhiya, ma yusnau bil udhiya wa ma yalzamu almudahi idha dakhalat alashru. Kipi kifanywe kwa yule udhiya na yapi yanamlazimu yule mchinjaji wa hiyo udhiya itakapoingia 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Kipi kifanyike kwa ile udhiya ambacho kimechinjwa, lakini mchinjaji anatakiwa mambo yapi yanamlazimu kuwa nayo pindi ikiingia 10 au kwenye 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Anasema yusnau bil udhiya, kinachofanywa katika ile udhiya. Yusannu lilmudahi, ni sunna kwa yule ambaye amechinja, an yakula min udhiyatihi, ale katika udhiya yake hiyo, wa yahdi lilaqaribi waljiran, na pia atoe zawadi kwa majirani na kwa jamaa na majirani, wal asdiqa na marafiki, watasaddaqu ala alfuqara, na atoe sadaka kwa mafakiri. Liqaulihi ta'ala fakulu minha wa at'imu alba'is alfaqir, kuleni katika hawa wanyama mnaochinja, na mkishakula nyinyi sasa, wa at'imu, wapeni, walisheni chakula hicho wanyama hiyo, albaisa, wale wenye shida na dhiki na wale mafakiri katika jamii yenu, wapeni nao. Al-Hajj aya nambari 28. Kwa hivyo ukichinja wewe unakula, lakini pia watazame na jamii yako ya watu wanyonge katika familia, katika jamaa na watu wengine. Anasema wayustahabu an yaj'ala athalatha, ni sunna kuifanya thuluthi tatu, yani aifanye thuluthi tatu. Thuluthu li ahli baitihi, thuluthi moja ni kwa sababu ya watu wa nyumbani kwake. Wa thuluth yut'imu fuqara jiranihi, na thuluthi anawapa mafakiri katika majirani zake. Wa yahdi thuluth, anatoa zawadi kama ni thuluth. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu fi sifati udhiyati nabii sallallahu alayhi wasallam qala, katika kuelezea ile namna ya kichinjwa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, yut'imu ahla baitihi thuluth, atawapa chakula watu nyumbani kwake thuluth. Wa yut'imu alfuqara jiranihi thuluth, atawapa chakula ya nyama hiyo mafakiri katika majirani zake thuluth. Wa yatasaddaq ala su'ali bi thuluth, na atatoa sadaka kuwapa wale wenye kuomba, maana yake wenye shida, atatoa thuluth. Kwa hivyo ya kwanza unachukua wewe, lakini ya pili ni majirani katika hapo ulipo wewe. Kwa hiyo jirani, jamaa, Lakini pia tatu, wale wenye kuomba, maanake wenye haja ambao sio watu wa majirani, lakini wako katika maeneo mengine, unatoa pia kuwapa hao majirani unazingatia, lakini pia unazingatia na mafakiri wengine wenye haja ambao pengine wako nje ya eneo lako wewe. Wayajuzu iddikharu luhumi al-adahi baada thalathati ayami, inajuzu kuweka akiba ya nyama ya vichinjwa hivyo. Wayajuzu iddikhar, yajuzu iddikhar luhumi al-adahi, inajuzu kuweka akiba nyama ya hivyo vichinjwa baada thalathati ayamin, baada ya siku tatu. Lihadithi Buraida radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala kuntu, nilikuwa mimi nahaitukum an iddikhari luhumi al-adahi, nilikuwa nimekatazeni kuweka akiba ya hawa wanyama wa udhiya, nilikuwa nimekatazeni. Faamsiku ma bada lakum, sasa fauka thalath, yani nilikuwa nimekuzuieni yeye zaidi ya siku tatu. Faamsiku ma bada lakum, kwa hiyo wazuieni kwa vile ambavyo nyinyi mtakavyoona au itakavyokudhihirikieni. Kwa hiyo mkiona kwamba kuna akiba kuweka inawekeka, basi wekeni, lakini nilikuwa nimekuzuieni zaidi ya siku tatu. Kwa hiyo sasa hivi baada ya siku tatu mnaweza mkaweka ruhusa. Kwa hivyo ilikuwa wamezuiliwa, jamani, mnyama mnaochinja sadaka hii kula. Kwa hiyo baada ya siku tatu isiwekwe, ina maana kuleni na wapeni watu yote, kama imeshindwa tawanyeni watu wale. Lakini baadaye Mtume Muhammad sallama akawaruhusu waweke, baada ya kuona kwamba mazingira yanaruhusu kuweka na watu wamepewa. Lakini muhimu kwamba unaigawa katika mafungu matatu, wewe unakula, majirani na watu wanyonge wanapata. Basi ukifanya hivyo, basi kitachobakia unaweza kuweka akiba ndani zaidi ya siku tatu, lakini sio unaweka akiba wakati wewe hujagawa kwa wastahiki katika hawa ambao jirani zako hujawapa, jamaa maskini hujawapa. Lakini kinachoshangaza sana Waislamu katika zama zetu hizi, unaweza kuona mnyama ameletwa, kuna watu wampokea sadaka ile, pengine ng'ombe watano. Sasa namna kuwagawa ng'ombe wale watano, hao wanaopewa dhamana hiyo, ukiwatazama maisha yao mazuri na pengine washakuwa na nyama, lakini watajigea wenyewe. Watu wakati watu wengine wapo wahitaji hawapewi. Wallahi alazim, Sheikh, biaini hadha, kwa macho yangu haya, kwa mashikio yangu haya naona. Na wengine watafika pale wanalalamika, wanataka kugombana kwa hilo. Mwisho wa siku wanasema maisha wacha endelee, nyama ni leo na kesho itakuwa ipo tena, tugombane kwa sababu ya nyama, basi wachende. Kwa hiyo watu wamegeana, wale tu wana uwezo wao wamechukua, wale wanyonge maskini wanabakia kusikia harufu tu ya mnyama. Kumbe hapana, tusaidiane. Ughnuhum ani suali an hadha al-yawm, watosheni watu na siku hii, wasiombe na wao wajisikie furaha kwamba wanakula vizuri katika siku hiyo. Sasa wewe unakula wewe tu, umeweka akiba mpaka ni miezi kadhaa unayo nyama, kuna wenzako huko wana dhiki, wana shida, umeshindwa kuwapa. Kwa nini? Tupendeleane, tuonene huruma. Ndo hii shida yako ni yako na yake ni yake. Hapana Waislamu, tusiishi hivyo. Sisi ni kama kiwiliwili kimoja, shida yake ndo yako, yako ndo yake yeye. Kwa hiyo mazingira yetu tukiwa nayo, utamaduni tukiwa nao, basi ule udugu ndio unatimia. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu, tuthaminiane katika haya, isiwe kinyume chake katika hilo. Tayeb, katika almasala alkhamisa, aya masala alkhamisa ya kwanza tulisema kipi kifanyike kwenye ile udhuhia, lakini jambo la pili tunaangalia ma yalzamu muridu tadhhiya idha dakhalat ashru dhilhijja, kile ambacho kinacholazimu kwa yule ambaye anakusudia kuchinja itakapoingia mwezi kuu, yani masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Anasema idha dakhalat ashru dhulhijja, itakapoingia Siku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, haruma ala man arada an yudhiya an ya'khudha min sha'rihi au adfarihi shay'an hatta yudhiya. Ni haramu kwa yule ambaye anakusudia kuchinja, an ya'khudha min sha'rihi, kukata au kunyoa nywele zake au kukata kucha zake chochote. Ni haramu kutoa chochote katika nywele zake au kucha, hatta yudhiya, mpaka achinje. Huyo anayekusudia kuchinja, basi kwake yeye ni haramu, haifai kwake yeye kuondoa nywele zake au kucha, chochote katika nywele au kucha, kufanya kukata mpaka aweze kuchinja. Lihadithi Ummi Salamata radhiallahu ta'ala anhu marfua, anasema idha dakhala al-ashru, takapoingia 10, wa indahu udhiya, na huyo mwenye kuchinja na huyo jamaa anacho cha kuchinja, wa yuridu an yudhiya, anakusudia kuchinja, fala ya'khudhanna sha'ran, bwana tahadhari sana, asinyoe nywele. Fala ya'khudhanna sha'ra, asinyoe nywele. Lugha ilitumika ni lugha nzito, wallahi, asinyoe nywele. Wala yaqlimanna dhufra, na wala asikate kucha. Wa fi riwayatin fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a. Katika riwaya nyingine fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, asikate, asitoe chochote katika ngozi yake, katika nywele zake wala katika ngozi yake, asitoe chochote katika nywele zake wala katika ngozi yake. Na maana asikate kucha, asitoe, asikatekate magovi kwenye mwili wake, kama pengine na makea na yakatakata, asifanye hivyo. Ana manyama naona amezidia kwenye miguu anakatakata. Kucha, govi lolote katika mwili wako, nyama yote usikate ukaitoa, wala usinyoe nywele zako. Fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, asiguse katika nywele zake na ngozi yake chote, manake asiondoe. Amezuiliwa kufanya hivyo. Nani? Yule ambaye amekusudia kuchinja katika mwezi wa Dhulhijja kwenye 10 na kuendelea, asifanye mpaka atakapochinja, ndipo atakaporejea sasa kuyafanya hayo. Kwa hivyo inapasa yule ambaye amekusudia hivyo mwezi 28, 29 kabla magharibi kuingia, ajiandae akata kabisa kucha zake, akanyoa nywele kama ana makucha marefu, ili kuhofia kwamba sikaingia na masiku yale na manywele alikuwa naye kitakuwa marefu zaidi, makucha yalikuwa yatakuwa marefu zaidi, basi ajiandae mapema. Alifanya hili hata haji hutoa kabisa kucha zake, nywele zake anaweka vizuri, akishaingia kule tunataka kuchezea kucha. Na wewe kadhalika ufanye hayo kabla ya kuandama mwezi wa Dhulhijja ikiwa unakusudia kuchinja. Waislamu, suna hii imekuwa mara nyingi haifahamiki sana sana sana. Kwa hivyo tuelewe hii suna ipo, tena ni suna yenye nguvu sana. Shekhe wanasema paharuma, moja kwa moja ni haramu. Kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu ya maneno yenyewe, fala ya'khudhanna sha'ra wala yaqlimanna dhufra. Lugha zito, wallahi, asikate nywele wala asikate kucha. Sasa ikiwa lugha imetumika hivyo, basi ni haramu, usifanye hivyo. Ukifanya hayo na wewe umekusudia kuchinja, maybe utakosa fadhila za kichinjo hicho kabisa, manake itakuwa hakipo, utakuwa umechinja tu, ama malipo yako yatakuwa duni kweli kweli. Vitakavyokuwa ni hasara kwetu sisi. Lakini tujitahidi sana Waislamu, jambo liko ndani ya uwezo wetu sisi. Kadiri ukijitahidi kwenye kitu ambacho unakiweza, ujitahidi kujiepusha, ukifanya kwa usahihi, wewe kweli ni mcha Mungu na uko unaogopa Mola na wewe kweli ni mnyenyekevu. Falahu aslimu wabashiril mukhbitina, jisalimisheni kwake na wabishara njema watiifu na wanyenyekevu. Yatujalie kuwa miongoni mwa watiifu wanyenyekevu kwako ya Rabbi. Tufike hapo inshallah taala kwenye maudhui hii. Tuendelea tena darasa kama hii katika wiki inayokuja biidhnillah tabaraka wa taala. Kam tarehe leo?
Naam.
Haya, kuhusiana na hilo suala la kuchinja mnyama uliosema kwamba iwe kama ni mbuzi ama kondoo awe katimiza mwaka mmoja. Sasa kuna kama hawa tunaowanunua maeneo kama haya sokoni hapa, huu ndo watu wengi wanakuwa wanakwenda kuchukua wanyama kama hao kwa ajili ya kuchinja ile siku ya udhiya. Sasa wale kwanza mtu atajuaje kwamba huyu katimia umri huu? Kwa sababu hata na wale wanaouza wale na wao wanakwenda kununua mbali. Sasa wakija pale wanakuwa ni wanyama wa biashara. Sasa haya mazingira kama haya mtu atafahamu vipi kwamba huyu kashafikia huku, huyu bado? Ukiacha hizi kasoro kasoro nyingine, sababu unaweza kukuta hata wengine wamekula, lakini hasa huu umri yule anauza yeye pengine hajui, na wewe ununua vile vile hujui.
Tayeb, Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kama wewe si mfugaji, huna maarifa ya kuwajua wanyama na umri wao na mazingira yao, basi uliza wale wenye tabia kuwajua wanyama kisaikolojia, kwamba mnyama mwenye mwaka mmoja yukoje, alikuwa chini hapo yukoje. Mimi nimefuga najua. Sasa kama hujui shekhe, ule muuzaji anaweza kukudanganya. Sometimes sababu kutaka biashara yake itoke, sio? Lakini mnyama ukimwona unajua huyu anafaa, kapita umri mwaka mmoja. Na wengi tunaona sisi hawana mwaka mmoja na kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa maana hiyo la msingi wewe ni kuuliza kwa wanaojua wanyama walivyo na umri wao, kwambia huyo amepita basi hamna tatizo. Na mwenyewe muuzaji atakwambia, lakini sana jaribu kwa wale ambao si wauzaji, kwa sababu wakati mwingine binadamu leo tulivyo tuko tayari sisi kuchukua dhambi kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo unaweza ukauliza ili kujihakikishia una mnyama unayemchukua. Tunatakiwa tuwe makini kwenye kila jambo, kwa maana usivamie tu ukaja kujikuta umemchinja mnyama ambaye yuko chini ya umri ule. Kwa hiyo unauliza ili unaponunua unakuwa mnyama huyo amefikia kiwango kile ambacho anatakiwa kuchinjwa. Sawa shekhe wangu? Naam.
Swala langu mimi kwanza, kuna huwa hapa huyu akaribu hawa akaribu huda akaribi, alafu kwenye hadithi yetu hii ili thuluthu tatu akaribi hapa hayupo, tutamweka wapi? Nyingine ili la mtu aliyekuwa haswali, hebu nataka ufafanuzi haswali kabisa, huyo kabisa haswali, sio swala ya Idi tu, huyu kabisa haswali, hata haswali kabisa kabisa. Vipi katika
Yaani haswali swali lako liko vipi sasa?
tumemwona kwa ule kuwa haswali hata kile kiasi ambacho kwamba cha watu waswali ndio ataacha yeye muda ule ndio aje achinje. Hii swala ipi hasa kwa mfano kwamba haswali ile Idi tu au hata kama nyingine ndio siku zote haswali atafanya hivyo?
Haya, huyu aliyokusudiwa hapo ni kwamba hakuhudhuria swala ya Idi, ndio aliyokusudiwa hapo. Yaani yule ambaye hakuhudhuria swala ya Idi, hajaenda kuswali swala ya Idi. Kwa yeye anataka kuchinja akili swala ya Idi hajaenda kuswali, basi atafanya hayo, atachukua kiwango hicho, atakisia mazingira hayo, hakuswali swala ya Idi. Sawa? Kwa hivyo si kwamba haswali, ile swala ya Idi hakuhudhuria. Kwa hiyo kile kipindi cha kujua muda wa kuchinja hawezi, kwa sababu hajaenda kuswali. Kwa hiyo sasa atakisia mazingira hayo, na hii inachukuliwa mali. Wakati mwingine unaweza kuwa kwa pahala umekosa support ya kwenda kuswali, mazingira ya kuswali hayakuruhusu, basi wewe utakisia mazingira hayo, baada ya kutumza utamchinja mnyama wako. Na hilo ndilo kusudiwa. Ama hilo la kwanza kwamba katika hadithi yetu hatukuona hawa aqarib, imetaja thuluth ahli baitihi, thuluth fuqara jiranihi, na watasadaka ala suali bi thuluth. Kwa hiyo au aqarib hatujaona katika hadithi nyingine, ukichukua na kuja kuanganisha hapa, ndio maana akasema hivyo kifiki. Siku zote katika kuwasaidia mafukara, ibda'u amman ta'ulu, katika wale watu wa karibu zaidi ambao ni mafukara, jamaa zako karibu mafukara, basi watazame wape. Kwa katika mafungu haya matatu, thuluth yako wewe, kuna thuluth ya mafakiri katika majirani zako. Miongoni mwa majirani zako, ukiacha hao walikuwa bavuni mwako, jirani pia jamani, katika watu wako karibu. Kwa hiyo naye utamjalia katika mafungu haya kumpa na watu wengine. Kwa hiyo anaingia katika maeneo hayo.
Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.